Babu yetu wa imani Ibrahim wakati ule amechaguliwa na Mungu kutoka kwenye ile sura 12 kwenda kufanyika baba wa imani na chanzo cha mataifa. Akaondoka na kijana wake Lut, baadaye akatengana na Lutu. Lutu akaenda katika ufalme ule wa Sodoma. Lutu akiwa Sodoma, ikatokea vita dhidi ya Sodoma, wakaipiga Sodoma, wakatwaa vitu, lakini pia wakatwaa watu. Miongoni mwa watu waliotwaliwa alikuwemo Lutu. Lutu ambaye ni mwana wa baba yetu Ibrahimu kutoka kwa ndugu yake. Sasa Lutu alipotwaliwa, habari zikafika kwa baba wa imani Ibrahimu kwamba ndugu yako ametwaliwa na kwa vita iliyotokea dhidi ya Sodoma. Ndipo Abraham aliposikia habari hizo, akakusanya vijana wake wa vita, wakaenda kufanya vita ili amkomboe kijana wake Lutu. Mstari wa kumi na mistari ya juu inaonekana namna ambavyo Ibrahim alivyowapiga wale maadui walioivamia Sodoma na akakomboa mali mbalimbali pamoja na kijana wake Lutu. Akaleta mali, akaleta vitu na vitu kama hivyo. Alipokutana na mfalme wa Sodoma, akaja kumlaki na kumshangilia, sawa? Na baada ya hapo akakutana na Melkizedeki. Sasa Melkizedeki huyu mfalme wa Sham, wa Salem, neno Salem ni amani. Neno Salem ni amani ambalo ndio Yerusalemu imetoka. Neno Salem ni amani ambayo sasa hivi inakuja Shalom, ambayo ndipo Yerusalemu imetoka. Kwa maana ya kwamba ukifuatilia huyu mfalme hana historia ya baba wala mama. Alikuwa ni mfalme ambaye ni mfalme wa amani anayemwakilisha Kristo Yesu. Haleluya, kama mfalme wa amani. Sasa alipokuja huyu mfalme Melkizedeki, akaja akambariki Abraham. Sawa watu wa Mungu, akamwambia abarikiwe Mungu aliye juu. Anamtukuza Mungu, anamsifu Mungu, anamshukuru kwa yale yaliyotendeka na yale aliyomsaidia Ibrahim kuyafanya na kuyaweza. Somebody sema amen. Kisha akamshirikisha. Leo tungesema ushirika wa meza ya Bwana kwa lugha ya Agano Jipya, kwa sababu ni Yesu alianzisha ile hali ya kushirikisha ule ushirika wa meza ya Bwana. Biblia inasema akampa mkate na divai. Alipompa mkate na divai akambariki. Alipombariki ndipo Abraham akamtolea fungu la kumi la vitu vyote alivyompa. Kwenye Agano la Kale fungu la kumi lilikuja kama sheria, umeelewa? Lilikuja kama sheria, lakini swala la zaka na fungu la kumi halikuwa jambo la sheria, umeelewa? Lilikuwa ni jambo ambalo ni moyo wa shukrani kwa mtu aliyetendewa. Ibrahim hakutoa fungu la kumi ili abarikiwe. Ili abarikiwe imekuja kwenye Agano la Kale baada ya sheria kumetoka. Lakini Ibrahim alitoa fungu la kumi. Unaona, mfalme Melkizedeki alishambariki, umeelewa watu wa Mungu, alishamtamkia baraka. Ndipo Abraham akatoa fungu la kumi kama shukrani. Kwa hiyo kuna kumshukuru Mungu kwa kucheza, kusifu na kuabudu na kuhimidi, kuanguka kwa kifudifudi na kumsifu na kumuinua, sawa? Kuna kusimulia matendo yake kwa maneno mbele ya watakatifu na mbele ya watu, lakini kuna kuja mbele zake kama alivyosema, tuingie malangoni pake kwa sadaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Agano la Kale, sadaka na fungu la kumi si vitu vinakuja kwa fungu la sheria, ni vitu vinakuja kutoka kwenye moyo ulioponywa na Mungu, moyo unaomtambua Mungu umetenda, sio nguvu zangu, sio fadhili zangu. Bwana asifiwe. Hapa kwa Israeli kwenye Torati ilikuja ifanyike, ilifanyika kuwa sheria kwa sababu ilikuwa ni njia ya wao kubarikiwa. Kwa hiyo walilazimishwa kufanya hivyo ili wabarikiwe. Lakini ukweli ni kwamba si tunda la kulazimisha, si tunda la kudimandi kubarikiwa, ni tunda la kumshukuru Mungu na kumtukuza na kumhimidi.